Naam, e bwana, hatimaye MWIJAKU ameamua kuzungumza kuhusiana na sakata ambalo lilikuwa limemsibu siku ya jana. Tunafahamu kabisa kwamba siku ya juzi bwana, Yanga waliwachapa Simba goli moja, goli ambalo lilifungwa na Maximilian Nzengeli. Ilikuwa ni goli zuri sana na zilipigwa pasi mwanzo mwisho mpaka wavuni. So ilikuwa ni goli ambalo lilimkosti au lilitaka limgharimu MWIJAKU, kwa sababu MWIJAKU mwenyewe alizungumza kwamba kwa jinsi ambavyo alikuwa anaiamini Simba, akasema kwamba iwapo kama timu ya Simba ikifungwa basi mkewe aolewe na msemaji wa Yanga ALI KAMWE. Na kweli wakajiandaa wenzie baada ya jambo hilo kutokea kwamba Simba kufungwa na Yanga. Kweli siku iliyofuata asubuhi wakachukua gari wakapamba, weka maputo, maua, tengeneza mabango, wakaita vigoma kwa ajili ya kwenda kumchukua mke wa MWIJAKU kama mwenyewe MWIJAKU alivyokuwa amezungumza. Lakini kwa bahati nzuri ni kwamba mke wa MWIJAKU akaja akaweka posti kupitia ukurasa wake wa Instagram, akaeleza kwamba mumewe alichokizungumza alikuwa hajakimaanisha, yeye anampenda mume wake, lakini pia alichokizungumza watu wasichukulie serious, hakuwa anakimaanisha, ni sehemu tu ya kazi yake. Umeona bwana? So baada ya kuzungumza hivyo basi moja kwa moja wazee wa Yanga wakamtuliza ALI KAMWE kwamba bwana, inabidi utumie hekima, kijana amejichanganya, jambo ambalo amelifanya bwana ni kwamba ameropoka, na wakatoa onyo mtu mwingine yeyote asije akarudia kitu ambacho amekifanya MWIJAKU, kwa sababu hakutokuwa na msamaha, atakachokizungumza kitafanyiwa kazi juu kwa juu. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, kama unavyoelewa kwamba wanasemaga kwamba kwa vijana wa Kiislamu bwana, ukizungumza maneno kama hayo kuhusiana na mkeo ni nadhiri umeweka, kwa hiyo watu wanaweza kalichukulia serious na mambo yakabadilika. Lakini yote haya bwana, tunaona kwamba ilikuwa tu ni kwa ajili ya utani wa jadi kati ya Simba na Yanga, ni kitu cha hapa na pale, yani kuchangamsha kidogo mpira na mambo mengine kama hayo kwenye swala la burudani na michezo. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa MWIJAKU bwana akashukuru kweli kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na maamuzi ambayo waliyafanya wazee wa Yanga kumsia ALI KAMWE atulie. Umeona bwana, kwa hiyo sakata likapoa siku ya jana. Umeona bwana, sasa leo ni kwamba MWIJAKU bwana amefanya interview na amezungumza kuhusiana na jambo ambalo lilikuwa limetokea huko mitandaoni kwamba mkewe bwana ilikuwa chupu chupu aolewe na ALI KAMWE, na kwa mujibu wa MWIJAKU mwenyewe akasema kwamba kama alivyoeleza siku moja, siku ile ile ya mechi usiku alitoka nje pale na mbwa wake, akasema kwamba mtu akisogea bwana atakuwa chakula cha mbwa. Na hicho ndo alichokuja kukikazia leo baada ya sakata kupoa. Sasa MWIJAKU anatamba, anadai kwamba bwana ALI KAMWE angesogea siku ile nyumbani kwake, basi moja kwa moja kulikuwa kuna mawili, moja lilikuwa ni aliwe na mbwa wake, yani yule mbwa angemtafuna ALI KAMWE. Kwa hiyo MWIJAKU amezungumza hivyo bwana baada ya kuona sakata limeisha. Sasa MWIJAKU anaanza kuzungumza tena, anakuambia kwamba kama ALI KAMWE angeenda nyumbani kwake basi mawili yangemkuta. Kwanza kabisa mbwa angemtafuna. Yeah, so MWIJAKU amesema hivyo kwamba either mbwa wake angemtafuna au angepigwa na shoti ya umeme kwenye fence yake pale na angepoteza uhai. So hivyo ndo vitu ambavyo amekuwa akijitamba MWIJAKU, na amesema kwamba iwapo kama mbwa wake angemtafuna basi angekuwa mbolea, akaendelezea mambo mengine kibao kuhusiana na mambo ya mbolea na vitu vingine vingi. So in short ni kwamba wadau bwana ameanza kumuona kwamba oh, MWIJAKU sasa hivi anaanza kuzungumza baada ya kuona kwamba sekeseke lile la jana kupoa, kwa sababu jana MWIJAKU alikuwa azungumzi chochote, alikuwa ametulia kimya, kwa sababu nadhani kwa namna moja au nyingine, of course ilikuwa ni utani, lakini sidhani kama mkewe alikuwa amefurahishwa na kitendo ambacho MWIJAKU alikuwa amekizungumza mitandaoni kumweka yeye rehani. Kwa hiyo MWIJAKU jana alikuwa ametulia kimya, baada ya sekeseke kuisha ndio leo ameanza kuzungumza na amesema hayo. Kwa hapa kuna page amekuja ameandika kwamba bwana MWIJAKU anaanza kumtambia tena ALI KAMWE. Lakini ukiachana hilo, pia kitu kingine ambacho amekisema MWIJAKU ni kwamba amesema kwamba kitu ambacho hawezi kukikataa ni kwamba siku ile ya mechi alivyoona goli moja lile limefungwa, yani Yanga wameifunga Simba kwa goli moja walikuwa wanatangulia half time, ni kwamba yeye alikosa raha, alikosa amani, akapanda pikipiki akajifunga matambala watu wasimjue, akakimbia moja kwa moja mpaka nyumbani kwake. Walikuwa wanaangalia mpira pamoja na wakina Fred Vunja Bei, lakini baada ya kuona kwamba Yanga imefungwa, imewafunga Simba tu, MWIJAKU ilibidi achoropoke atoke nduki. Umeona bwana, so hicho ni kitu ambacho MWIJAKU hajakipinga, ameeleza wazi kabisa katika vitu ambavyo vilimchanganya ni baada ya kuona kwamba Simba imefungwa. Kwa hiyo kitu kingine ambacho amezungumza MWIJAKU, amesema kwamba sasa hivi anachokifanya ni kwamba anamuomba Mungu Ili asipende mpira na kuzungumza mambo kama yale tena, kwa sababu anadai kwamba mpira bwana amekuwa akiupenda mno, lakini sasa hivi anataka awe anaupenda kawaida, yani asipitilize na asiwe na mahaba makubwa na timu za mpira kama Simba vile, alafu akawa yakamkuta mengine kama haya. Lakini kitu kingine tena alichokizungumza MWIJAKU kuhusiana na situation ambayo ilikuwa imemkuta jana baada ya Simba kufungwa na ahadi ambayo alikuwa ameitoa kwamba alimweka rehani mkewe aolewe na ALI KAMWE iwapo kama Simba itafungwa, na kweli ikawa hivyo na masekeseke yale yakaibuka, ni kwamba MWIJAKU anasema, anadai kwamba kile alichokifanya ilikuwa ni mtihani, alikuwa ameuweka kwa ajili ya kuwapima wazee wa Yanga. MWIJAKU anadai hivyo kwamba alichokuwa amekifanya ilikuwa ni mtihani, awatazame, je, wazee wa Yanga wana busara au wote wana akili kama za mzee Magoma. Unajua kwamba sasa hivi Yanga bwana, kuna utata ulikuwa umetokea kati ya mzee Magoma na uongozi wa timu ya Yanga, ambapo mzee Magoma alienda kufungua kesi mahakamani akidai kwamba uongozi wa timu ya Yanga hautambuliki na kwa mujibu wa katiba ya klabu hiyo. Kwa hiyo MWIJAKU amegusia hivyo, amesema kwamba alitaka aangalie, je, wazee waliobaki pale Yanga wana busara au wapo kama mzee Magoma. Kwa mzee Magoma by the way huko mahakamani ameshindwa kesi. Siku ya jana habari hizo zilisambaa kwamba mzee Magoma ameshindwa kesi, umeona? Kwa hiyo MWIJAKU bwana amemtupia kijembe tena mzee Magoma, naona sasa anatafuta ugomvi na mzee Magoma. Kwa hiyo MWIJAKU amedai kwamba kuna page hapa imekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo, ameandika kwamba MWIJAKU amedai kuwa kitendo cha kumweka mke wake bondi ni alifanya hivyo makusudi ili apime wazee wa Yanga kama wana hekima, na amegundua kwamba wazee wa Yanga hekima wanazo tofauti kwa kitendo. Amegundua kwamba wazee wa Yanga hekima wanazo kwa kitendo cha kumzuia ALI KAMWE atulie na asiende kumchukua Alice. Kwa hiyo amegundua kwamba wazee wa Yanga wako na busara. Kwa hiyo kwa mujibu wa MWIJAKU mwenyewe anadai kwamba kitu ambacho alichokuwa amekifanya bwana ilikuwa ni lengo la kuangalia kama watafaulu mtihani, na amesema kwamba wazee wa Yanga wamefaulu mtihani waheshimike, na akasema kwamba pale Yanga wazee wakinachokisema chochote basi kifanyiwe kazi, kwa sababu wazee wa Yanga amewagundua kwamba wana busara baada ya kunusuru lile tukio la vijana pale au wadau wa Yanga kwenda kumchukua Alice ambaye ni mkewe, kama the way ambavyo yeye mwenyewe MWIJAKU alikuwa ametangaza huko mitandaoni. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa bwana, ni kwamba situation imekuwa ni very intense, lakini MWIJAKU sasa hivi amepata afueni baada ya kuona kwamba wazee wamemzuia ALI KAMWE. Kwa hiyo sakata likawa limepoa na leo ameanza tena kutamba upya, anasema kwamba alifanya vile makusudi. Anasema kwamba alitaka kujua tu kama wazee wa Yanga wana busara, lakini pia vile vile amesema kwamba ALI KAMWE angesubutu kusogea pale nyumbani kwake angeliwa na mbwa na vitu vingine kama hivyo. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update.